Mtazamaji wa Niuweza TV, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha matokeo ya nguvu za Mungu. Dhumuni la kipindi hiki huwa tunahitaji kujua watu mbalimbali wanatendewa nini na Mungu, hususani sana matatizo ambayo yanakuwa yanawakabili katika jamii, Mungu anayatatua vipi? Yaweza kuwa wamezunguka sehemu mbalimbali lakini wameshindwa. Hivyo leo nitakuwa na mgeni wangu hapa ambaye nitaenda kuzungumza naye machache kwa kudhihirisha kwamba yeye Mungu amemtendea nini na kwa nini anajiproud of, kwa nini anajisifu kwamba mimi Mungu kweli ni mwokozi wa maisha yangu. Kweli hakika Mungu anaweza kuwa amemtendea mahali hivyo. Sisi sote naomba tuendelee kutizama Niuweza Online TV, utaenda kumsikiliza kwamba yeye Mungu amemtendea nini. Kwa kupitia ushuhuda huu, yamkini wewe uliyekaa hapo nyumbani unaenda kupona. Wapo watu wengi sana ambao wamepona kupitia ushuhuda. Basi nami nikusii, endelea kutizama Niuweza Online TV. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili kusudi kuweza kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunazirusha kwa ajili ya kupata uponyaji wa mambo mbalimbali. Kuna maigizo, kuna habari ambazo zinakuwa zinatolewa, kuna michezo, lakini pia kuna vichekesho na mahubiri ambayo yanakuwa yanarushwa kupitia Nuru Njema. Nami mtangazaji wako Suleiman Manji, ungana nami. Karibu sana.
Niuweza TV, sauti ya nabii, ni uweza wa Mungu.
Kama jinsi nilivyokuambia kwamba nina mgeni wangu hapa ambaye naenda kuzungumza naye machache kwa sasa hivi, naomba uweze kuungana nami kwa ajili ya kusikiliza. Mama, habari ya kwako?
Nzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Karibu sana.
Asante.
Kwanza wewe unaitwa nani na umetokea wapi?
Naitwa Maria Isaya, nimetokea Majengo.
Sawa sawa, karibu sana.
Asante.
Na ningependa tu kujua kwamba kipindi chetu hiki kinahusiana na masuala ya matokeo ya nguvu za Mungu. Wewe kwako Mungu amekutendea nini?
Mi kwangu Mungu ameniokoa, watoto wangu walikuwa wanaumwa.
Na wamekuwa wakisumbuliwa nini zaidi?
Walikuwa wanaanguka. Wanatembea kama nyoka. Ndio Mungu akanikomboa.
Sawa sawa. Na umekuwa labda umewapeleka sehemu mbalimbali na uponyaji umeshindikana mpaka kufikia hatua ya leo hii kudhihirisha kwamba Mungu amenitendea.
Nimetembea sana kwa waganga, nimeenda kwa waganga. Kila sehemu nimetembea. Nimetoa mbuzi mpaka kwa waganga, hela, nimeuza kila kitu. Nilibaki tu mtupu labda na kitanda tu. Kwa hiyo nilivyoenda kwa Nabii Niko ndo nikakombolewa watoto wangu wakapona na mimi ndo nikaokoka.
Sawa sawa. Vizuri. Na sasa labda nikuulize, kuna utofauti gani ya maisha ambayo kabla hujamjua Mungu na sasa hivi ambavyo umemjua Mungu? Kuna utofauti gani hapo?
Kuna utofauti. Sasa hivi nilivyomjua Mungu maisha yangu ni mazuri. Watoto wangu wanaendelea vizuri, wanaendelea masomo vizuri. Kwa hiyo maisha ni mazuri niliokoka.
Sasa na labda nikuulize swali lingine. Na imani kabisa kwamba kuna watu wengi ushuhuda ambao unautoa hapo, kuna wengine huwa hawaamini. Watu wengi sana ambao wanatusikiliza kupitia Niuweza Online TV, kuna wengine ambao huwa waamini kabisa kwamba Mungu kweli anatenda. Na wewe sasa hivi kupitia ushuhuda wako ni kwamba kweli Mungu amekutendea, umezunguka pote lakini imeshindikana na Mungu ametenda. Wewe unawaambiaje kwa wale ambao hawaamini?
Mimi nawashauri wasikate tamaa, waendelee kumuomba Mungu anawaokoa. Wamtafute Nabii Niko, atawakomboa matatizo yao.
Na labda turudi hapo nyuma, umesema kwamba watoto wako walikuwa wanasumbuka, wengine wanaumwa, wengine wanatembea kama nyoka. Labda unaweza ukatuambia na msikilizaji naye anayetazama kupitia online TV, unaweza ukamwambia kwamba hili tatizo labda lilianza anzaje mpaka kufikia hatua ya mtoto kuanza kutembea kama nyoka?
Walianza tu kudondoka. Walivyoanza kudondoka wanazimia. Mara wakidondoka unakuta wanatembea tu kama nyoka hivi. Mwingine analia kama mbuzi, mwingine analia kama ng'ombe. Yaani kila mnyama wa porini wanalia. Ndio.
Sawa. Na siku ya kwanza kabisa, siku unafika pale kanisani pale kwenye mahubiri ya mtumishi mkuu Nabii Nico Caleb, uliona kuna kitu gani ambacho kiliwatokea baada ya maombi?
Walitembea tu kama nyoka. Mtoto mmoja alitapika kama damu hivi. Damu imekaa nyeusi, afu inzi zikaenda kurundikana. Tangia atoe hilo lidamu lilivyotoka, hajawahi kurudiwa tena kuanguka.
Na mpaka sasa hivi yuko salama kabisa na hana shida.
Yaani wako mzima, anasoma na yuko form 2.
Umewashauri kuendelea kukaa karibu na Mungu au umewaambia tu baada ya kukombolewa kwenye zile shida basi ndo wakakaa wanakuja kanisani?
Wanakuja kanisani.
Sasa Mungu azidi kuwatendea. Labda nikuulize sasa, katika Swala lako la kuokoka hili, kuna wengine huwa wanakuwa ni shida sana kumuona mtu kwamba ameokoka. Wanawachukulia tofauti kwamba mtu aliyeokoka wanamchukulia tofauti kabisa katika jamii. Wakati mwingine wanaona warokole ni vichaa. Wewe katika jamii yako unayoishi nayo, wao wanakuchukuliaje wewe?
Wako wengi walikuwa hawaamini, wakasema huyu ni muongo, anadanganya, ameenda kanisani.
Mm.
Hamna alioenda kanisani, huyu inawezekana ameenda kwa waganga.
Mm.
Nikawaambia kweli mimi sijaenda kwa waganga, nimeenda kwa Nabii Nico ndio watoto wangu wamepona.
Mm.
Ndio walivyoangalia kweli watoto wamekombolewa kwa Nabii Nico, na wenyewe wamekuja kanisani, na wenyewe tulikuwa tunasali wote.
Mm. Sasa ngoja nikuulize swali lingine. Ni kwamba wao wamepona, Mungu amewatendea miujiza. Na kuna hasara kiasi gani unapokuwa unamtegemea mwanadamu na unapokuwa unaenda kumtumikia Mungu?
Yaani kumtegemea mwanadamu ndio hasara kubwa sana, bora umtegemee Mungu.
Mm. Kwa haraka haraka umeingia hasara kiasi gani labda?
Nyingi sana.
Nyingi.
Yaani hasara niliyotumia nyingi sana.
Eh.
Yaani nilibaki tu na kitanda tu.
Ndio. Pole sana.
Nikauza zote. Yaani ukienda kwa mganga unaambiwa leta laki.
Ehe.
Ukienda leta 50.
Mm.
Yaani alafu unapotoa unaambiwa hii dawa kachomee mtoto ndio hatafanyaje, hatadondoka tena.
Mm. Mm.
Unavotoa hiyo hela unapoenda nyumbani na mtoto anadondoka tena. Unarudi tena, unaambiwa leta mbuzi.
Mm.
Unapeleka mbuzi, hivyo hivyo.
Mm. Mm.
Sasa nilipokuja kwa Mungu na watoto wangu hawajadondoka tena na sijatoa hela, sijatoa gharama yoyote. Si unaona?
Watu wengi tunaamini kwamba nguvu za Mungu, nguvu za giza, hususan wale ambao wanapenda sana kutegemea sana hususan waganga wa kienyeji. Huwa tunaamini badala ya kutibu tatizo ndio uwaga wanaongeza matatizo.
Ni kweli.
Kwako wewe hii ikoje?
Sasa mimi namuogopa mganga wa kienyeji.
Mm.
Namuogopa kama ukoma kabisa.
Mpaka leo.
Mpaka leo
Baada ya kuja kanisani, labda uliomba chochote kwenye yale maombezi au kwenye nini?
sijawahi kuombwa hata 100 wala 50.
Mm.
Watoto wangu wameponywa bure tu.
Sawa sawa. Na labda nikuulize swali sasa. Wewe taarifa za kwamba kuna Nabii Nico Caleb, kwa sababu Nabii Nico Caleb ni mtumishi wa Mungu ambaye anatumikiwa na Mungu, anayetumiwa na Mungu. Lakini lazima awe na madhabahu. Madhabahu yake kama jinsi tunavyojua ni pale Sauti ya Nabii. Wewe pale paka kupafahamu ulipafahamuje? Yaani ulitumia njia gani paka ukapafahamu?
Mi nilikuwa siko.
Mm.
Mtoto akawa amedondoka. Kumbe kuna jirani yangu alitoka Mwanza. Alikuwa anakaa kwa kaka yake na yeye alikuja kwa Nabii Nico kwenye maombi. Alivyodondoka huyu mtoto wakachukua bodaboda ndio wakampeleka wapi? Kwa Nabii Nico. Nilivyokuja nikaambiwa mtoto ampelekwa kwenye maombezi. Alivyorudi yule mama kanambia ameambiwa na wewe uende, na wewe una matatizo na wewe unaumwa.
Mm.
Ndio mi chanzo ya kwenda.
Mm. Okay. Na sasa alikuelekeza kwamba inapatikana wapi?
Alinipeleka na watoto.
Alikupeleka yeye mwenyewe. Na yeye shida zake nazo zimeisha, yale zile changamoto alizokuwa nazo zimeisha.
Zimeshaisha. Akamaliza na amesharudi kule mahali aliko.
Sawa. Ah, si safi sana. Na mimi kwangu mimi kwa kweli ninajisikia furaha sana kuona kwamba umeshindwa kuamini vile vitu vya mwanadamu, umerudi kwa Mungu, kwa sababu wapo wengi ambao wamehangaika pia kupitia masuala ya huko nje kwa waganga wa kienyeji, si kwa nini kwa nini. Na mtazamaji wangu wa Niuweza Online TV, na imani kabisa kama jinsi ulivyomsikiliza mama yetu hapa, amezungumza mambo mengi kutokana na matatizo na mapito ambayo yeye amepitia. Shida ziko nyingi sana ambazo yeye ameweza kupitia, lakini amemkubali mtu mmoja tu kwamba Mungu ndiye mwokozi wa maisha yake, na kweli Mungu amemponya na amemtoa katika shida, katika dhiki, na sasa hivi Mungu amemweka mtu walioko juu. Nawe nakusii nikuulize tu, wewe unasubiri nini hapo? Nikuone kwamba na wewe unahitaji kupata uponyaji. Kwa hiyo na wewe unahitajika ili kusudi uweze kupata uponyaji. Naomba kupitia hiki kipindi uweze kupona na imani yako izidi kuongezeka, na kuomba sana. Endelea kutazama vipindi vyetu na clip ambazo zinakuwa zinaonekana hapo na picha ambazo zinaonekana hapo kwenye screen yako hapa ni ushuhuda tosha ambao watoto wa huyu mama ambao wamepitia. Wamepitia mambo mengi, lakini nakusii na wewe pia kwamba utapona. Naomba subscribe YouTube channel yetu ili kusudi uweze kupata notification ya mambo mbalimbali ambayo tunayarusha kupitia Niuweza Online TV. Nikushukuru sana kwa kufuatilia vipindi vyetu. Asante sana, bye bye.
Niuweza TV, sauti ya nabii ni uweza wa Mungu.